Masikitiko makubwa sana, inaniuma kama mtoto wa kiume, inaniuma na naongea kwa majonzi makubwa sana. Nataka Watanzania wote wasikie. Nataka Watanzania wote wasikie. Kilichotokea kimeniuma sana, kimeniuma sana kama mtoto wa kiume, kama mzazi. Nataka Watanzania wote wasikie. Nimefungua live, nitaka nirekodi video ili niongee. Nikasema nitafungua live, nitaongea, Watanzania wote wajue kinachoendelea. Wengi sana mnanijua kwa jina naitwa Rakim Mwampamba. Na naomba mkae hadi mwisho wa hii video msikie kinachoendelea na mjue namna Watanzania wanavyofikiria kwenye akili zao. Nilivyoanzisha kampuni yangu ya Kakadora Cars, nilikuwa mwenyewe. Nilikuwa nafanya vizuri mwenyewe. Sikutaka partner, sikujali kuhusu partners because kabla ya hapo nilikuwa na biashara zangu zingine na nilikuwa bado nafanya mwenyewe bila partner yoyote. Sikutaka partner. Ikatokea kijana mmoja ambaye alikuwa ni mteja wangu. Alikuja, aliagiza kanga, aliagiza baadhi ya nguo na vitu vingine kwangu mimi. Kama Mwarabu Mpemba fulani hivi. Akaja akaniambia, kaka, unaenda kutoa magari wapi? Nikamwambia mimi natoaga magari Hong Kong, Singapore na Japan. Oh, kama unataka labda Hong Kong, mimi na mtu naweza nikakuunganisha naye, nishai kujaribu kutoa magari. Nataka nikuunganisha naye akusaidie kusafirisha hayo magari. Akasema sawa. Sintoongea mambo mengi, sitaki niwaambieni kila kitu hadi nitaporudi tarehe 9, nitaporudi Dar es Salaam ndo nitawaambieni kila kitu. Kwa sasa hivi nitawaambieni machache yaliyotokea. Nikamkubalia yule kijana, sawa tufanye kazi wote. Nikampa funguo ya ofisini kwangu. Mimi nina meneja wangu, meneja wangu ni mama yangu mzazi aliyenizaa. Nikampigia mama yangu mzazi, nikamwambia funguo hii mpe huyu kijana, atasimamia ofisi mama, sababu ana knowledge ya kuagiza magari. Ameniambia ana knowledge ya kuagiza magari na mimi sitaki kuwa peke yangu, hii ni biashara mpya na explore. Akampa funguo yule kijana. Haijakaa hata mwezi, yule kijana akaleta ndugu zake pale ofisini. Nikakubali. Nani anawalipa hao ndugu? Hatukuongea. Ile excitement ya kwamba kuna mtu ananisaidia, labda ana experience kama mimi, nikawa na ignore vitu vidogo vidogo in hope kwamba tutatengeneza kampuni kubwa sana. Mara kijana niliyemleta mimi napigiwa simu, hafai, ana matatizo mengi sana. Nikafosiwa hadi nimfukuze. Nikamfukuza yule kijana. Nilipomfukuza yule kijana, yule kijana alilia sana. Akanipigia, brother, watu uliowaeka mimi mwenyewe maishani mwangu sijawahi kuona watu kama hao. Lakini mimi naondoka brother, asante. Unamwacha ofisini mtu na ndugu zake ambao huwajui. Umenitoa mimi ndugu yangu. Yule kijana ni ndugu yangu, ni mtu wa Mbeya kama mimi. Nikamwambia dogo, bwana wewe nenda. Mimi naambiwa mambo unayofanya ni mengi sana kijingajinga. Wewe nenda, maybe tutafanya kazi baadaye in future. Sawa sawa. Nikawaachia completely yule jamaa ofisi na ndugu zake kwa kuwaamini. Naomba msikilize hadi mwisho Tanzania, ndio mtajua namna gani akili za Watanzania zinafanya kazi. Baadaye ofisi yangu ghafla napigiwa simu, lakini mbona ofisi yako imehamishwa? Naambia kwa nini? Mimi nalipa kodi, leseni iko chini yangu, nani kaihamisha ofisi yangu? Ofisi yako iko Magomeni. Nikasema ofisi yangu iko Magomeni kivipi? Nani kahamisha ofisi yangu kutoka Makumbusho hadi Magomeni? Haris na kama ameanza kujenga ofisi yake kwenye nyumba zake, kuna nyumba za kupanga za mama yake. Nyumba fulani za Uswahilini Magomeni kama vyumba vitatu. Mbele imevunjwa vunjwa kiaina aina, imewekwa ofisi, AC yangu imechomolewa pale nanili AC yangu, vitu vingine kibao, meza, viti, nini vikahamishwa Magomeni. Alafu akaja haraka, nimetengeneza ofisi mpya hapa, nadhani utakuwa haulipi kodi, ni nzuri sana kwako wewe Rakim. Baada ya kupanic nikasema sawa sawa, sio mbaya. Nikasema okay, jamaa labda ana determination, nisiangalie vibaya, yani nisiangalie vibaya. Ngoja niangalie kwamba jamaa ana determination ya kufanya kazi na mimi, hadi kaamua aende kitu bila kunipigia mimi simu. Kaamua atoe ofisi yangu, atoe meza, atoe viti, atoe AC, atoe leseni zangu, apeleke Magomeni sehemu yake yeye. Nikasema sio mbaya. Akaanza kuniteki, akaniambia mimi mama yangu ana ofisi ya kutoa magari. Nikamwambia anatoa magari clearance. Clearance okay sawa. Nilikuwa na watu wengi sana wameniomba kufanya clearance. Mwachie mama yako afanye. Sawa, asante asante. Akawa anafanya clearance huyu mtu wa magari.
Akanishauri, naomba mimi na experience kubwa sana ya clearance. Naomba magari yako yote uyapeleke sehemu yanaitwa Galco. Bandari kavu inaitwa Galco. Wasiojua kuna bandari kavu, bandari za watu binafsi, sababu bandari sometimes inakuwa inaelemewa. Kwa hiyo kuna bandari za watu binafsi. Aha, nipeleke bandari kavu inaitwa nini? Galco. Sawa, wewe uta take care. Ndio, wale ndugu zangu nawajua sana. Sawa. Nikaandika container zote za magari zio zinaendaga Galco. Shukran, shukrani, asante sana. Nikaja kujua kumbe Galco ndo bandari kavu yenye bei kubwa kuliko bandari kavu yoyote. Storage inaweza ikafika zaidi ya dola 120 kwa siku ukisahau container lako. Lakini zingine kuna bandari kavu kama Silver, kama Salista, zile storage zake ni around dola 40. Ukiomba waiver maybe around dola 20. Kumbe ukisahau container lako siku 30 tu, wateja wasilipie kodi, unaweza ukajikuta una storage zaidi ya dola 10,000. Sasa okay, hilo ni moja ya kitu ambacho kwa nini zinajiuliza kwa nini amefanya. Kitu cha pili, nilivyoamua kwanza kumnyimia makontena asiyo anayatoa huyo mtu ninayemwongelea hapa, asiyo anayatoa hayo makontena, nikasema ngoja nijaribu watu wengine wanaoweza kufanya hiki kitu. Nikaanza kumuhisi vibaya huyo mtu. Ngoja nijaribu watu wengine ili makontena atoke haraka. Nilivyoamua kujaribu watu wengine akapanic. Mara ya kwanza alikujaga mteja akaniambia, Rakim, kwa nini unatumia Galco? Mimi ni mtu wa TRA, nimenunua gari kwako, mimi ni mtu wa TRA lakini pia ni mteja wako. Naomba nikupe mtu mzuri wa clearance. Huyu mtu wako na wasiwasi naye. Nikamfuata nikamwambia, brother, mbona kuna mtu ana wasiwasi na wewe? Naomba tujaribu watu wengine sababu wewe umesema ubenefit chochote, hizi hela zinaenda kwa mama yako, wewe ubenefit chochote. Naomba nijaribu mtu mwingine nione kama gharama zitakuwa sawa. Ile siku nilimuona amepanic usoni. Akasema, mbona kama watu wanapenda kujaribu kuiba kazi za watu? Moyoni nasema, mbona unasema anaiba kazi za watu? Inamaanisha hii ni kazi yako. Mbona uliniambia uingize hela yoyote? Mbona unasema wanaiba kazi za watu? Sikumwambia iko kitu. Nikamwambia okay basi, okay sawa. Nikatafuta mtu mwingine wa clearance kimya kimya nikampa. Container 5 za mwisho za magari zilitoka ndani ya siku 5. Hamna gari hata moja iliyovunjika. Lakini container ambao nilikuwa nampa yeye, kila gari inavunjika kioo, kioo sana sana. Matairi, mimi natoa 600,000, 500,000, 400,000 kwa gari moja, na hadi sometimes nikasema bwana, hebu lipiaga wewe, mimi nitakuwa nakulipa. Lipiaga wewe, mimi nitakuwa nakulipa sometimes. Nikaanza kuchanganyikiwa. Mbona biashara ya magari imekuwa ngumu sana? Sawa, wateja wanapata magari yao, wanafly, lakini hawajui behind the scene nini kinaendelea. Nikaanza kuchoka. Nikamwambia, you know what? Natafuta mtu mwingine wa clearance. Zilitoka gari ndani ya siku 5, container 5, gari hamna hata moja iliyovunjika. Sijachajiwa hela sijui ya kutoa container, sijachajiwa 10,000 10,000 za kuosha gari, sijachajiwa chochote. Yaani ilikuwa so smoothly na mtu kapata hela yake. Badala ya hapo nikawatangazia baadhi ya wateja kwamba kuanzia leo naomba tumtumie huyu mtu. Mkitaka magari yenu wasiliana na huyu mtu. Hizi container sintozigawa tena kwa yule mtu niliowatangazia kwamba namuamini sana. Sintozigawa tena hizi container kwa huyu mtu. Nisameheni sana, nilikuwa simjui huyu mtu jamani. Kuna maovu mengi sana yanaendelea. Ni mjanja sana, very strategic person. Na mimi shida yangu ni naamini amini watu ovyo, na ndio shida yangu kubwa sana. Sawa. Sasa akaanza kupanic. Akaniambia, lakini najua mimi nimeacha kazi ili kufanya kazi na wewe. Sasa nikamwambia, brother, naomba mimi nirudi, mimi narudi tarehe 9, tutaongea. Tukishindwana tutaachana, tukiwezana tutaongea. Don't worry about it. Kwa sasa hivi wewe umenipa mtu anisaidie, mwache yule mtu aendelee kunisaidia huko Hong Kong. Umesema ni ndugu yako, rafiki yako, mwache aendelee kunisaidia huko Hong Kong. Wewe subiri kwanza, mimi sitakupa container yote, sitakupa kazi yoyote. Subiri kwanza hadi nije ni hakiki. Kuna vitu vingi sana brother vimeendelea. Mimi nilikuwa nalipa mahela mengi sana. Mara milioni 60 inahitajika, penalty tumepigwa. Natuma milioni 24 inahitajika. Brother, gari 800,000 naweka faida. Na nyonya hela kwenye akaunti za watoto wangu. Nimefanya agiza China zaidi ya miaka 3 brother. All I do is, mimi hamna mteja ashaye kuniona mimi na post mastarehe. Sio kama watu wengine mara ka post Range Rover mara nini. Hamna mteja ashaye kuniona mimi na post starehe. All I do is save for my kids.
Unaanza kunifanya na nyonya hadi account ya mtoto wangu. Inahitajika milioni 20 natoa. Kesho inahitajika milioni 5 ya damage natoa. Lakini brother, ulisema unaweza ukahandle hao watu. Uliniambia nipeleke container zote Galco sababu unaweza ukahandle hao watu. What handling unaofanya brother? Mimi sina hela kiasi hicho. Mimi I'm not a millionaire. Au nilivyokuambiaga ndani ya mwezi tunaweza tukaingiza hata milioni 40, milioni 50. Hiki kitu kuchanganya labda. Nilifanya ujinga kukwambia. Cause brother, and then nilipopataga samani na wakatisha. And then nilipopataga mtu mpya clearance akaniambia milioni 30, milioni 20 kwa container. Mbona hujaomba waiver? Nikamwambia waiver ndo nini? Nimeshachoka sana. Nikamwambia waiver ndo nini brother? Waiver maana yake unaomba kutokana na sababu zako, kitu kilichokufanya uchelewe kuchukua container. Unaweza ukagewa asilimia 80, asilimia 40, asilimia 50 ya waiver, asilimia 20, ili mradi tu kama umeingia storage ya dola 10,000 au dola 10,000 na ngapi container zako, unaweza ukapunguziwa ukalipa dola 5,000 au dola 3,000. Hiyo ndo waiver, na serikali inajua hiki kitu, inahimiza watu waendelee kuagiza vitu kutoka nje ya nchi. Nikapanic, nikakata simu, nikampigia brother, ushawahi kuomba waiver? Akaniambia mimi sijai kukutajia kuhusu mambo ya waiver sababu nilikuwa naombaga waiver na nyimwaga, nikasema sio kitu cha muhimu, sikuambia kuhusu waiver. Akasema mbona hiyo sentence ni ya utoto sana. Nikasema ndo sentence gani hiyo? Yaani kwamba hujawahi kujaribu kuomba waiver sasa waiver sababu na nyimiwaga. Yaani uko tayari mimi niingia sala milioni 30 lakini unataka kuomba waiver sababu ushawahi kuombaga mara moja ukanyimwa. Nikamrudia yule mtu wa clearance, yule mtu wa clearance akasema muombe control number zote. Alafu mimi nitahakiki kama hiyo control number ni ya kabla au baada ya waiver. Kuna control number za aina mbili. Unaweza kuomba mara kwanza ukanyimwa, au kama ukiomba ukagewa, that means inabidi utengenezewe control number nyingine. Da, moyo wangu ukazama se. Nikasema brother, let's not do this. Mimi nitahakiki nikija Tanzania. Sitaki kumfikiria huyu mtu vibaya. Ngoja kwanza. Kuna vitu vingi sana, yani nashindwa kuconcentrate. Ngoja kwanza. Nikasema ngoja kwanza. Yani nitachokifanya sasa hivi simpi ma container, simpi container lolote. Ha. Kwa hiyo container zangu zimeanza kutoka vizuri na nini. Akanipelekaga kwenye bondi, akaniambia bondi watu walipaga dola 40 hadi 50. Mteja asipolipa gari, twende kwenye bondi ya blaza wangu. Yaani ofisini kwangu huko wewe. Wafanyakazi wako wote wanne ni wadogo zako. Ndio wafanyakazi wangu ambao mimi inabidi niwalipe pesa, lakini ni wadogo zako. Bondi magari yanayoenda ni ya kakaako. Uliniambia bondi dola 40 hadi 50. Magari ya kwanza yanakuja kutoka, unaniambia bondi nilipe dola 120,000, dola 120 kwa gari moja. Nikamkatalia kata kata. Nikamwambia silipi. Akaniambia sawa, nalipa mwenyewe. Nalipa mwenyewe. Nikamwambia brother, uliniambia bondi dola 40 hadi 50. That is too much money, mimi natoa, unione huruma. Au ni sababu ile kauli yangu ambayo nishakwambiaga mimi naweza nikaingiza milioni 50 kwa mwezi kama tukiagiza magari vizuri. Let's be a team. Haya bwana. Nikampigiaga simu nikamwambia brother, sikia, umenipa kakako. Naomba mimi nifanye kazi na kakako. Umesema anafanya kazi huko Hong Kong. Sijui kakako, sijui rafiki yako. Naomba nifanye naye kazi na kakako. Naomba mimi na wewe kwanza tu stop, nimpe container mtu mwingine. Nikirudi tutaongea vizuri. Akasema sawa sawa, asalamu alaikum, wa alaikum salam, shukran shukran. Sawa, nikasema sawa. Nikasema let me, kuna confusion nyingi sana. Nikirudi Bongo nitaongea na jamaa vizuri. Alivyokata simu alimwambia yule jamaa, brother, na kupigia simu, make sure Rakimu anajaribu kurekebisha mambo yaende sawa, kampuni ikae vizuri. Make sure unafanya juu chini mambo yake yasiende vizuri. Na aliye confirm ni jamaa aliyemwambia. Huyu jamaa mwenyewe nimemleta kakaangu, akamwambia kakaangu, yule jamaa aliyounganisha mimi na nyie, mimi sio kakaangu. Sio kakaangu wala sio mdogo wangu wala sio ndugu yangu. Nimefanya kazi na nyie muda mfupi, nimeshtukia mko vizuri sana. Naomba nikwambie ukweli. Wewe uliongea naye, mimi najua story nzima. Wewe si uliongea naye mkasema kwamba mambo yanaenda vibaya sana kwenye kampuni. Watu wanapata magari yao lakini yanachelewa na vitu vingine, si ndio? Mkasema kwamba this time around mnavorudi China mnakuja kurekebisha kila kitu, si ndio? Baada nyie kukubaliana ukamuomba kwamba mambo yote yaliyotokea tuyasahau, hasara zote tuweke sawa. Hata kama hasara ni zangu peke yangu, mimi ndo nayelipa, yeye atoe hata shilingi 100, lakini hasara zote tuzisahau, tujiweke sawa, mkakubaliana, si ndio? Ulivyoondoka tu alipiga simu akasema hao watu wanakuja, make sure hamna kitu kinachoenda wanavyotaka wao. Mimi nina plan zangu. Yani just imagine. Yaani unajua unatamani hata upige ukuta ngumi. Yani you don't know watu una deal na mtu aina gani. Yani you don't Know unadili na mtu wa aina gani. Shetani, mwizi, jambazi, mshenzi, yani you don't know unadili na watu wa aina gani. You don't know. Fuck. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikasema kwa nini anasema kitu kama hicho? Hamna, mimi silii, nasoma comments. Mimi silii, mwanaume alii. Silii hata kidogo. Nikasema kwa nini anafanya kitu kama hicho? Mamake. Nikapigiwa simu na mteja wa kwanza. Mteja akasema, Rakimu habari? Salama. Haris kaniita ofisini kwako. Sawa. Ameniambia ofisi sio yako ni yake. Nikasema ndio, ni ofisi yangu aliondoaga akaipelekaga ofisini kwake. Alisema ofisi pale kwake ni nyumbani kwa mama yake, sina haja ya kulipa kodi, lakini kila kitu ni changu. Okay, ameniambia niache kufanya kazi na wewe sababu wewe haupo on time, unatudanganya wateja, na nisikwambie hivi lakini ni bora nifanye kazi na yeye. Na amenihakikishia kwamba gari langu halitofika zima kutokana na mimi ni mzembe. Yaani mimi Rakim ni mzembe, wewe ni mzembe. Rakim, mimi nimekupenda sana tangia niwe nakuonaga kwenye Instagram. Mimi najua kusoma watu. Akaniambia haya mambo sikudhani kama ni ya kweli, lakini nita pretend kwamba nimemkubalia. Nataka aendelee kuongea na mimi. Akanipa pole sana yule dada. Nilishukuru maana nilidhani yule dada ameshaanza kunigeuka. Nikampigia mama yangu simu ambaye ndo meneja wangu. Mama, umesikia kilichoendelea? No, Haris hawezi kufanya kitu kama hicho, huyo mteja anakudanganya. Nikamwambia mama, una uhakika? Na okay, sawa. Nikapigiwa simu ya mara ya pili na Mkongo. Rakimu habari? Salama. Bwana, nimepigiwa bwana na yule jamaa wako. Yule jamaa wako ana shida gani? Nikamwambia akafanya nini? Rakimu una deal na watu wabaya sana. Yule jamaa ni mubaya. Rakimu ni mubaya huyo mtu. Nikamwambia huyo jamaa kafanya nini? Niambie. Rakimu, sikiliza. Wewe umenipa namba huyo mtu umesema unamwamini. Nikamwambia ndio. Ameniambia niache kufanya kazi na wewe nifanye naye kazi. Na ameniahidi kwamba gari yangu mimi haijapakiwa hadi leo. Nikamwambia mimi sijui kama gari yako imepakiwa. Yule mtu mimi ndo nimempa asimamie magari yote. Yeye ndo anayepanga gari ipi inapakiwa ipi haijapakiwa. Kama haijapakiwa he has to know, not me. Akaniambia gari yangu haijapakiwa na akanihakikishia kwamba haujapakia gari. Nikakata simu kwa hasira, nikampigia yule jamaa anayepakia kule. Gari langu haijapakiwa, umepakia? Hii gari haijapakiwa. Gari iko wapi? Imechukuliwa na mtu hapa, imeenda kuwekwa sehemu nyingine. Who gave that order? Who gave that order? Na Haris anajuaje kuhusu iko kitu? Mbona Haris anajua almost one week sasa ananipigia simu kuhakikisha gari haijapakiwa. Nikasema huyu jamaa kumbe mimi sidhani kama ni shetani, ana mfano wa shetani. Nikasema huyu jamaa anaweza akawa ni shetani mwenyewe. Unajua unaweza ukawa unafanya vitu na mtu, kumbe unafanya na mtu unaona muona kila siku huyu ni binadamu, kumbe sio binadamu. Kumbe umesetiwa na shetani mtu aje kukuta kwenye maisha yako mbele. Nikisema hamna binadamu, sidhani hata jambazi wa mwisho anaweza kufanya kitu kama hicho. Nikampigia yule mkongo nikamwambia ukweli. Alafu nime shut down for 2-3 days, nilikuwa sipost chochote. Mkiangalia 3-4 days ago hapa sijapost chochote, nimeanza kupost jana. Nika shut down kabisa, akili kazima. Nikasema there is no way unaweza nikamwamini mtu wa ofisi kama hii. There is no way. Ameanza kuita wateja na wapanga wasifanye kazi na mimi. Alafu ana set mambo yaende vibaya, alafu anakuja kuambia kitu kimeenda vibaya. Jana akanipigia mteja mwingine. Hadi sasa nimepigiwa na wateja zaidi ya 8. Kila mteja anajaribu kumconvince, usifanye kazi na huyu, fanya kazi na mimi. Usimuone hiki na hiki na hiki kimetokea. Kumbe yeye vitu vyote ameharibu yeye. Sasa mimi nakaa kimya. Najua naweza nikamweka hata ndani nikiamua. Lakini nakaa kimya. Mara napigiwa simu. Gari yako RAV4 imeuzwa. Imeuzwa na nani? Na Haris. Nampigia Haris, umeuza hiyo gari yangu? Nimeuza ndio. Kwa nini? Hela ziko wapi? Hela kuna vitu nimelipia lipia. Kwa nini hujaniambia brother? Mara apigiwa simu na mteja mwenye ananipigia simu, kuna mteja fulani najua akapata matatizo, unamdai sawa, lakini mimi nimeamua kumpa gari yake, gari yako.
Nikamwambia kwa nini mimi mteja namdai amenunua magari 15 huyo mteja hajalipia hata gari moja usafirishaji. Mimi namdai hela nyingi brother, nadondoka. Kwa nini umeenda kumpa magari? Kumbe ana plan kufungua showroom na huyo mteja. Yani yuko ningesema kama mdada ambaye ameshakuwa sijui niseme sijui ameanza kupenda mwanaume kwa mara ya kwanza. Yani he will do anything for money. Yani kama hajawahi kuona hela, yani sijui niseme kadinda sijui yani kabisa, yani he just wants something. Sasa nikaanza kuona sasa I don't think I should sell cars anymore. Labda najua wateja wengi wamepata magari yao, hamna anayejua kinachoendelea. Wao wanaona tu magari yanakuja, wanayapata, wanaondoka, lakini hamna faida sana sana, na hasara zaidi ya milioni 80. Ya hela yangu zote ambazo in the past nilizitengeneza miaka mitatu iliyopita nimezinyonya. Watu wangu wanakaa nje ya nchi, they don't know kwamba baba yao anaharibu sana bank account yao. Kila siku mimi nanyonya hela kujaribu kulipa. Haya, nikasema nitamfungulia kesi ya kuuza hilo gari. Sikumruhusu auze hilo gari. Nitamfungulia kesi ya pili ya kutoa magari bila ruhusa yangu. Yani kuna makesi mengi sana nikasema nikiamua kumfungulia. Lakini deep down nikawa nasema hivi huyu ni mtu kweli? Sije nikamfungulia kesi hata akayayuka, sababu hamna binadamu anaweza kufanya hivyo. Anaweza kawa ni shetani. Unamfungulia kesi, unaamka kesho yake unashangaa kumbe ulikuwa unaota, kumbe ni shetani. Cause hamna binadamu anaweza kufanya mambo kama haya, hamna. Kuna limit. Anaweza kupigia wateja, oye, usifanye kazi na huyu, huyu ni mtu mbaya sana. For what brother? Anaambia dogo zake fanyeni hiki na hiki na hiki. Yaani ni mambo mengi. Unajua nashindwa kuongea. Sasa kwa nini nimeenda live? Hiki ndio kitu cha muhimu. Baada ya kumnyima zile container, nikaja kujua kumbe na alini block on WhatsApp. Hiki ndio kitu cha muhimu kwa nini nimeingia live. Baada ya kumnyima zile container, nikajua kwa nini aliniblock. Aliniblock WhatsApp status, sio WhatsApp yangu. Mimi nilishaisikia vitu vingi sana. Mara mwisho aliponipigia simu, sikumpokelea simu zake. Alikuwa hajui kwa nini hadi akaja akaambiwa na mtu mwingine aliyenipigia simu, nikamwambia mimi siwezi nikampokelea huyu mtu simu. Mambo yaache hivyo hivyo. Nilikataza sababu nilijua hawezi akatoa magari hata kama atajaribu, sababu nilijua anajua hiyo ni kesi. Mimi sio mwenye kampuni, nilikataza hamna magari yoyote kutoka hadi tarehe 9 hadi nitaporudi Dar es Salaam. Akaanza kuwapigia wateja, make sure magari yenu yanatoka. Yaani mimi nawapa namba mamake, mamake yuko Mwenge, mamake ndo meneja wake, mkimweka mamake ndani hayo magari yenu yatatoka tarehe 9. Umeona? Kwa hiyo hapa cha kufanya, iteni waandishi wa habari, mamake akishaingia ndani, mrekodini kwenye sura, mpostini mamake, mamake ashakuwa ndani ya nchi, yeye atakimbia atakuja Tanzania, tujaribu kumblock pale, umeona, tumdai magari yetu, waandishi wa habari wamrekodi, akati magari yote yamefika. Na magari yote mimi nimekataza kutoka sababu simwamini tena huyo mtu, sijui hela ngapi ameniibia. Mimi nataka nije nipige mahesabu. Siwezi nikakubali magari yatoke hadi nipige mahesabu. Wateja wanaona magari yao yako bonded pale, yashatolewa bandarini, nimekataza. Piga huwa stoi gari hadi nije kupiga mahesabu. I have lost so much money. Lakini ameanza kupanic. Kila mteja anayekuja, mpeleke mama yake ndani, mpeleke mama yake ndani. Mteja jana anipigia simu, mteja mmoja wa mwisho, brother Rakim, Haris kanipigia simu, katuofa maji ya kunywa, vipipi na nini, anasema mimi naweza nikawasaidia kupata. Yaani yeye ame panic labda niseme. Yaani anaona labda hii dream labda ya mimi kutengeneza hela kama Rakim labda siwezi nikaiachia iondoke. Sasa akampigia jamaa fulani akapiga simu, akampigia simu na nili mdada fulani hivi, huyo mdada anafanya kazi na mimi, akamwambia Rakim ana mpango gani sasa hivi? Yule dada hawamjui kama yule mdada mimi namjua zaidi ya miaka 15. Hamna anayejua. Rakim ana mpango gani sasa hivi? Rakim amesamee kila kitu, Rakim anaendelea tu. Akasema mwambie Rakim yeye chochote anachokifanyiwa na Haris akae mbali, sababu Haris anaweza akacheza uchafu. Alikuwa anaongea Kiingereza, ngoja naongea kwa Kiingereza. Alikuwa anasema Haris can play dirty, Rakim can't play dirty. Rakim, he's a very good guy. He can't play dirty. Ila huyu jamaa can play dirty. Yule dada akamwambia kwa nini unaniambia haya mambo? Wewe si ndio ulikuwa unamwambia nanili huyu jamaa mfanye kazi wote. Sasa kwa nini unakuja kuniambia mimi hayo mambo? Unataka tujue kama Rakim naye amekasirika. Yule jamaa, mimi nauliza tu kama Rakim yuko salama. Unauliza ya nini? Mambo yote mnaofanya huko Tanzania, unauliza ya nini? Mimi nataka tu nijue. Kumbe katumwa. Yule dada kumpa information yoyote, akakata simu.
Alafu ajui kama mimi nilikuwa namsikiliza. Na yule dada hayuko Tanzania. Yule dada yuko huko anafundishwa kazi. Hawajui chochote maskini. Kuna mengi sana naweza nikaongea. Nimeyaficha sababu nakuja Tanzania kuyatatua mwenyewe. The reason why nimeamua kuongea baadhi ya vitu sababu wateja wangu nilikuwa sitaki kuongea mimi mwenyewe. Nilikuwa nasema so long as mateja yote, magari yote yanaagizwa, magari yote yanafika, hasara anazoingia ni mimi peke yangu, I don't care. Kila mtu anapata gari yake na kila mtu anaifurahia hii kampuni mpya ya Kaka Dola ambayo magari yanauzwa dola 1200, 1100. Kuna gari zimeuzwa dola 700 juzi hapa. Nikasema waache wateja wafurahie. One day mimi nitanyoka. Waache mimi hizi hasara niingie. Lakini the fact kwamba nilimwamini na kila mteja wangu, nikamwamini na masupplier wa huku wote, nikampa namba zake. Nikamwambia I trust you so much. Sikujui, sio kakaangu, hata kama anitaga wewe ni kakaangu, ni ndugu yangu. Nimemwambia very so many times, wewe sio kakaangu, wewe sio ndugu yangu, wewe sio hata rafiki yangu. Nimekuamini sababu ile move ulivyomuaga kuhamishaga ofisi yangu bila ruhusa yangu, ukaipeleka nyumbani kwako, ukavunja, ukasema hapa hutakuwa unalipa kodi. Njoo ukae hapa. Baada ya kukasirika na kuitia polisi, nilikuamini nikasema huyu jamaa ana hamu sana mafanikio. Hiyo ndo sababu ya kukuamini sana. But niliona hamu yako ya mafanikio kama yangu, sikuona uovu wako kwamba unaweza kufanya chochote kujaribu kutengeneza pesa. So kuna mengi sana nitayaongea nikifika Tanzania. Asanteni sana.